Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe mtu anayepanga kukuacha kwa dharau ana sura gani na ni mambo gani ufanye ili asije akafanya hicho kitu, au hata akifanya basi kisiweze kukudhuru kwenye safari ya maisha yako. Watu wengi wamekataliwa. Mpaka leo napoongea kuna mtu leo amekataliwa, lakini wewe uliyekataliwa anza kuona ishara hizi. Lakini pia wewe ambaye hujakataliwa anza kuona ishara hizi ili ujue namna ya kukabili, usije ukakataliwa kwa dharau na kuachwa ukaja ukaumia. Mtu mwenye sura ya kukataa anaanza kukupuuza. Mtu mwenye sura ya kukukataa hataki kujadiliana na wewe mambo ya msingi. Mtu mwenye mpango wa kukukataa ataanza kujiengua taratibu. Mtu mwenye mpango wa kukukataa anaanza kukujibu shit. Mtu mwenye mpango wa kukukataa hataki ujihusishe kwenye mambo yake. Mtu anayepanga kukukataa ataanza kutengeneza nani possibilities, au anaanza kubana fursa yako wewe kuzidi kuwa karibu yake. Lakini pia mtu mwenye mpango wa kukukataa, hata watu wake wa karibu wa muhimu hawataki wakujue. Muda mwingine utashangaa hayuko tayari uweze kufahamika, hayuko tayari watu wakujue, wakuone naye. Muda mwingine kama mnaangependa kwenda wote, labda mnaenda sehemu, yuko tayari kuambia tangulia au chukua bodaboda, mimi nitakuja, kuna sehemu napita. Kwa hiyo kwa vyovyote vile anatamani mtu yule awe na wewe pale anapohitaji kitu kwako, ila akiwa hahitaji kitu kwako, jinsi anavyokutreat anakuona kama si kitu, si lolote. Kwa hiyo hapa duniani unachotakiwa kujua, wewe ni wa thamani zaidi ya kitu chochote wala mtu yoyote. Nataka nikwambie kila mwanadamu hapa ni wa muhimu, ni wa thamani, lakini wewe bila kuwa na thamani hakuna kitu cha thamani utakipata duniani. Lakini pia lazima ujue kwamba wewe kuwepo kwako watu ndo wakawepo, kwa sababu wewe usingekuwepo hakuna mtu yeyote angekujua, ila wewe, wao wasipokuwepo wewe upo. Kwa hiyo maisha yanaanza na wewe, furaha inaanza na wewe, amani inaanza na wewe, upendo unaanza na wewe, mafanikio yanaanza na wewe. Safari yote unayojitoa wewe na kujiona kitu kisicho na thamani, ukaanza kumweka mwingine yeyote, ina maana hata yule unayomweka humpendi bali unamtamani, humpendi bali ni ulevi wa mapenzi, humpendi bali ni unafiki. Nataka nikwambie mtu wa Mungu au mtu yeyote yule unayemsikiliza, hata kama ni wa dunia, nataka nikwambie safari yako ya kuhitaji kuishi maisha ya furaha duniani, lazima ujue kwamba chochote kinaanza na wewe. Kwa hiyo nafsi yako ukichukia, hakuna mtu yeyote utampenda. Maana Mungu mwenyewe ameweka wazi, amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Mungu mwenyewe ndo akupenda kwa moyo, akili, fahamu na mawazo yetu yote. Ndio maana wanadamu wengi tunapomuondoa Mungu kwenye maisha, majanga yanaanza kutupata, tunakataliwa, ndoa zinavunjika, matatizo chungu mzima yanaanza kutupata. Ni kwa sababu sosi ya baraka, sosi ya kung'ara, sosi ya kuwa mtu mkuu, sosi ya kuinuliwa na kuwa nyota duniani unakuwa umeshaipiga chini, yani umeshaiondoa kwenye maisha. Kumbuka hapa duniani huwezi ukavutia kama huna yule sosi ya kufanya wewe uvutie, kwa sababu wewe binadamu ulikuwa ni matope, ulikuwa ni udongo, ulikuwa ni takataka, ukafinyangwa kwa ali udongo, ukawekwa pale, ukapuliziwa pumzi. Kwa hiyo pumzi yake Mungu ikiwa ndani yako utaweza kung'ara, lakini napoondoka kila kitu kitakuona kama takataka hapa duniani. Leo anza kubadilika rafiki yangu. Kwenye mahusiano umekataliwa sana, anza kutafuta. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba unaweza kuwa ni mtu wa dunia ung'are, au ni mtu wa Mungu ung'are, au uweze kuwa mtu wa dunia using'are, na unaweza uwe ni mtu wa Mungu using'are. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hivi kwamba chochote duniani kinaanzia rohoni, kwamba ukiwa rohoni unamwamini Mungu 100% utafanikiwa. Lakini rohoni pia ukiwa unamwamini shetani na unafanya uchafu wowote ule shetani anaotaka, unaweza kung'ara, lakini kung'ara kwako ni kwa muda, lakini baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Nataka nikwambie kwenye safari yako ya mapenzi, safari yako ya mahusiano, unaweza kuwa mwenye furaha, unaweza kupata matokeo unayoyahitaji, unaweza kupendwa kupitiliza unapojipenda kupitiliza.
Unapojithamini kupitiliza. Kumbuka hapa duniani unachotakiwa kujua, binadamu hatutakiwi kukompiti juu yao. Unapokompiti kumpata mwanadamu, unakompiti kupata makapi. Ila unapokompiti kumpata Mungu kwenye maisha, kila mwanadamu atapiga magoti. Hebu angalia kwenye stori moja fulani kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mathayo. Hebu angalia Petro na wanafunzi wengine wa Yesu walifanya kazi usiku kucha hadi wakachoka na hawakupata samaki. Lakini Yesu alivyokuja akawaambia, weka nyavu zako kilindini, samaki wakawakimbilia. Kwa hiyo ukiwa na Yesu au ukiwa na Mungu ndani yako, anaweza avute chochote kipige magoti mbele yako. Sosi yako ya mvuto, sosi yako ya kupendwa, sosi yako ya kutokataliwa, sosi yako ya kupata matokeo, sosi yako ya kuaminika na kubarika na mtu yeyote hapa duniani, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kitu chochote, Mungu lazima awe ni center of gravity kwenye maisha yako. Watu wangu, watu amini, watu wa Mungu naowaambia, nataka nikwambie kitu kimoja. Mateso unayoyapitia yanaweza kuisha kabisa. Lakini pia nataka nikwambie kwamba maumivu unayopitia unaumia bure. Chochote duniani hakina thamani na hakina nguvu juu yako. Inawezekana kuna mtu amekuendesha kama gari bovu. Inawezekana kuna mtu amekutesa mpaka leo hujawahi kuwa na furaha. Usikubali hata siku moja. Nataka nikwambie leo unaweza kung'ara na uwe wa thamani hapa duniani. Asante sana. Nataka nikwambie tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu ambao wamechukua ushauri kwetu wamepata matokeo. Tuna tajiriba zaidi ya miaka 13 kwenye hichi kitu. Nimeshuhudia ndoa nyingi, nimeshuhudia uchumba mwingi, nimeshuhudia mahusiano mengi, nimeshuhudia na nimeshauri mamilioni na mabilioni ya watu. Wengi wamepata matokeo na leo wanang'ara kama dhahabu na kama almasi hapa duniani. Wanang'ara kama nyota, kama jua hapa duniani. Wewe unasubiri nini? Kwa nini mpaka leo unapitia maumivu ya mapenzi? Mpaka leo umekataliwa na haujui cha kufanya? Mpaka leo umepigwa mzinga, umeingizwa hasara na bado umekataliwa na haujui maamuzi uchukue maamuzi gani? Mpaka leo wachumba wote unaowapata wanakusaliti, wanakukataa, wanakutapeli, wanakuibia. Wengi hawataki kukomiti kwako na hawataki kuolewa kwako. Au inawezekana ni mtu ambaye ndoa yako imefikia hatua imeshikiliwa kijiti kidogo na inakaribia kuanguka, au umeshafika kwenye vyombo vya sheria hadi kudai talaka, lakini bado hiyo ndoa unaitaka. Kuna vitabu vya kuokoa ndoa yako, kuna mambo mengi rukuki yatakayoweza kusaidia na uwe nyota duniani. Kumbuka, hujaumbika kuteseka. Unaweza kupata chochote muda wote, saa yoyote. Wewe amini na tutafute na kupa uhakika maisha yako lazima uwe nyota na thamani na dhahabu inayong'ara hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.